Asante kwa kuendelea kutazama Bona TV. Tunakutana hapa kuhabarishana yale ya kimichezo. Mimi ni John Marwa na tunaungana naye afisa habari wa AZAMFC wana lambalamba kutoka kule Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo tunahitaji kufahamu kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania. AZAMFC wamejipanga vipi kuelekea mchezo huo? Jafari Idi Maganga anatuhabarisha.
Ni kweli kabisa kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, Azam Football Club kesho itashuka dimbani tena kwa mara nyingine tena kuikaribisha klabu ya Polisi ya Kilimanjaro katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom hapa jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya Azam kesho na wenzetu wa Polisi utakuwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mnamo majira ya saa 10 jioni. Ni mechi nyingine tena ngumu na ushindani. Of course tuna waheshimu Polisi. Last time tulikwenda kwao tukacheza nao na tukaweza kupata ushindi wa bao 1-0, lakini niseme tu kwamba ni timu nzuri na imeonyesha trend nzuri katika mechi zake zilizopita na ushindani mkubwa ambao imeonyesha katika ligi msimu huu tangu imepanda. Kwetu sisi kama Azam Football Club tunauchukulia mchezo huu kwa uzito mkubwa sana na kuheshimu wapinzani wetu, lakini tunaenda tukiwa na malengo makuu kwamba tucheze na tuweze kushinda katika mchezo huo. Of course tumecheza mechi ya mwisho dhidi ya KMC hapa Dar es Salaam na kuweza kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya KMC. Kwa hiyo ushindi bado unahitajika sana ili tuweze kuwa competitors wazuri katika ligi kuu ya msimu huu. Tunafahamu kwamba tuko na nafasi ya pili, lakini bado tunahitaji juhudi zaidi ya kuhakikisha kwamba tunacheza na tunaweka performance ya hali ya juu kwa maana ya kushinda kila mechi ambayo iko mbele yetu.
Na vipi kuhusiana na maendeleo ya kikosi cha Azam? Kuna wachezaji kadhaa ambao walikuwa majeruhi. Vipi Jafari, wachezaji wangapi ambao wamerejea kwenye kikosi na wangapi ambao wanaendelea kuugulia maumivu kwa maana wanakosekana kwenye mchezo wa kesho?
Tuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi lakini wameshaanza mazoezi na wenzao, akiwemo Mbaraka Yusuf Abeid ambaye kwa muda mrefu hajaonekana uwanjani takriban miezi 6-7, lakini sasa hivi amepona na amerudi. Wengi hawajui Mbaraka yuko wapi, ni mchezaji wa Azam ameondoka. Mbaraka bado ana mkataba na Azam Football Club na bado ni mchezaji wetu ambaye tutaendelea kumtumia. Kila mtu anafahamu umahiri wa mshambuliaji huyu Mbaraka Yusuf. Lakini mwingine ambaye aliumia na amerejea ni Abdalla Hel maarufu kama Sebo, naye vile vile amerejea na ameanza mazoezi na wenzie. Kwa hiyo kurejea kwa Mbaraka maana yake tunaimarisha safu ya ushambuliaji, lakini kurejea kwa Sebo maana yake tunazidi kuimarisha safu yetu ya ulinzi huku nyuma. Kwa hiyo wachezaji wote hawa wameshaanza mazoezi na wako vizuri, wanaendelea mazoezi na wenzao.
Pamoja na hayo lakini tulihitaji kufahamu maendeleo ya uwanja wa Azam Complex kwa maana ya karabati ambao ulikuwa unaendelea kwenye uwanja ule baada ya kuwa ulikuwa unabadilishiwa sehemu ya kuchezea kwa maana ya pitch au nyasi. Vipi kuhusiana na maendeleo ya mabadiliko haya au ya uboreshaji wa uwanja huu, Jafari Idi, tafadhali tuambie mmefikia wapi hadi sasa?
Tulisimamisha uwanja wetu wa Azam Complex kwa ajili ya kupisha ukarabati mkubwa wa kubadilisha nyasi bandia na kuweka nyasi nyingine. Katikati hapa tulikwama kidogo kutokana na hali ya mvua, ilikuwa ikinyesha mara kwa mara. Kwa hiyo utendaji kazi haukuwa mzuri sana kutokana na hali hiyo, kwa maana kwamba utendaji ulisimama. Lakini kwa sasa ni kwamba utendaji utaendelea kwa kasi kubwa sana, lakini zile nyasi bandia tayari zimeshawasili na msimu huu tumeleta nyasi bandia grade 1 ambazo grade 1 unaweza kutumia mpaka miaka 15 20, lakini ukileta the magrade ya chini kwa maana ya low class zile miaka 7 5 unaweza kutumia. Lakini tunatarajia msimu huu tutakuwa na pitch ya aina yake ambayo kwa Tanzania itakuwa hakuna tena klabu au uwanja wenye pitch kama ya Azam Complex, kufuatia material ambayo msimu huu tumeyashusha pale kwa ajili ya kutengeneza pitch ya uwanja wetu. Nifurahi kuambia kwamba wachezaji wataenjoy kwenye uwanja huo, kwa maana kwamba uwanja ambao utakuwa hauweki maji, hata mvua inyeshe kubwa vipi uwanja utachezeka tu. Lakini vile vile uwanja bora maana yake unaonyesha kandanda safi kwa wachezaji.
Na hakika huyo ni Jafari Idi Maganga, umeweza kumsikiliza vizuri kabisa akituambia yale ambayo yanaendelea ndani ya kikosi chao na kuelekea mchezo wao wa kesho na maendeleo ya dimba lao la Azam Complex. Na mimi sina la ziada, nimekusogezea yale ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu kwenye Bona TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo zinakufikia. Ulikuwa nami Master Plan, niite John Marwa. Ungana nami kwenye Instagram natumia kama John_MarwaTZ tuweze kuzungumza yale ya kimichezo.